Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Salumu Yanga tukiwa maeneo ya Posta Station ili kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. Vipi, kwema?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tuko kwema kabisa, tukutana leo station hapa. Tuko na afya njema. Nashukuru Mungu tuko vizuri. Karibu sana ndugu yangu Mane.
Sawa sawa. Kabla tujaenda kwa ndugu yako, tuanzie kwako wewe kwanza. Jana nyumbani kwako, nyumba umeshindwa kuimudu. Wanakwambia sasa hivi Yanga hii ni mbovu, sio Yanga tunayofikiria sisi. Kwako unafikiri Yanga hii ubovu wake ipo sehemu gani licha ya kushinda goli 4-1?
Kwanza niwashukuru hao wanaozungumza maneno hayo. Siwafahamu kina nani, lakini tunaheshimu mawazo yao. Tunaheshimu maono yao. Lakini unaposema Yanga hii hauielewi, sijui ni eneo gani ambao wao hauielewi Yanga hii. Timu mechi inachezwa leo, mnakaa mwezi mzima hamjacheza. Sawa? Alafu mnakuja tena mnacheza mechi moja, timu inasimama tena au mechi inasimama tena. Hauwezi kupata majibu sahihi ya kile ambacho umekiandaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki wanazungumza nayo wanashindwa kutafakari kwamba hiyo Yanga wanazungumza wameiona mechi ngapi? Wameiona mara ngapi tangu msimu umeanza?
Tangu msimu wa
Kwa hiyo ni watu ambao bado, ndio maana nasema naheshimu mawazo yao, sitaki kuambia vibaya, lakini mawazo yao wabaki nayo. Ninachowaambia, Yanga itabaki Yanga Afrika. Ubora wa timu upo kwenye matokeo. Ubora wa timu uko kwenye matokeo. Tuna pointi 10, tunakwenda break, tunaongoza ligi, tunakwenda kupumzika tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kusimama mechi mara kwa mara haiwezi kupa performance nzuri ya wachezaji au timu yao kuelewa vizuri. Kwa hiyo mechi kama ingekuwa mechi ya leo, kesho kutwa wangecheza, wangeweza kuona hicho ambacho wanakitaraji wao, wangekiona vizuri. Kwa muda huu waiache Yanga kwanza ijipange, tunakwenda kimataifa, tukirudi tutakuwa na mfululizo wa mechi back to back ili waweze kuona performance ya timu yao, na hicho wanachokizungumza watajipa majibu baada ya kuona mfululizo wa mechi ambao utakuwa unaendelea.
maana wameshangazwa na kile mlichokifanya jana. Sasa wameshinda goli 4-1, lakini kabla ya kushinda hizo goli 4 mlikuwa mmekaliwa kooni sana.
Neno kama kuona hapana, mpira na vipindi vyake. Hauwezi kwa dakika ya kwanza tu kushambulia ovyo ovyo. Mechi kwa saa 10 jana. Jua ni kali sana uliona pale. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze kwa kutengeneza mazingira ya kuhifadhi afya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanacheza kulingana na mzee, na wao nao wana mafunzo yao. Nao wamekuja kujipanga na wao. Kwa hiyo wanacheza kwa vipindi, lakini kipindi tukiona Yanga bado goli moja, tunakwenda half time goli 1-1. Au sio bwana? Baada ya kurudi ndio tukaanza kuona tofauti ya Yanga na watu wengine ambao sio level yetu. Kwa hiyo lazima mpira uwe na vipindi. Sio mpira ukianza moja kwa moja dakika ya kwanza mpaka dakika 90 nyinyi mnakimbizana tu kaka nani, hapana. Mpira vipindi, kwa hiyo watu watulie waione Yanga yao.
Wapinzani wakina
Mpira uko hivyo. Mpira ni vipindi vinne, kuna kipindi cha kupumzika ndani ya mchezo. Unacheza ukiwa unapumzika, unacheza kumsoma mwenzako. Mpira uko namna hiyo. Kikubwa kwetu jana ni kupata matokeo, na tupata matokeo tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
mwezi wa 12 wapo unaingia huo. Kwa timu mliocheza nayo jana, mnyama kule kacheza na mkubwa mwenzake JKT na JKT kapigwa. Nyie mmecheza na mtoto lakini licha mmemfunga lakini mmesumbuliwa sana. Mwezi wa 12 mtamweza kweli mnyama huyu?
JKT na Simba wamecheza mechi 7. Si ndio? Mechi 7. Haja mechi 7 au 9 kitu kama hicho. Hata sare mara hii katika mashindano walizokutana hizo hapo. Mechi zote Simba amepata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akifanisha Simba na JKT kwamba Simba ilikuwa bora zaidi, mimi sioni akili yake, sioni kama iko sawa sawa. Kwa sababu timu ambayo imezoea kuifunga muda wote. Leo tumesema Yanga imefunga goli 4 KMC. Sawa? KMC na Yanga mpaka msimu unaanza hapa. KMC mechi 5 kashapoteza. Umeelewa vizuri? Amesema mechi zaidi ya 8, si 7 ngapi? Leo eneo kubwa KMC anafungwa na Yanga. Kwa hiyo mtu anakuambia Yanga haielewi. Wewe mwangalie mara mbili vizuri. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kawaida.
Wewe Yanga unaielewa?
Mimi naelewa kwa sababu kwangu Yanga ni matokeo.
Kile ile kama msimu
Yanga hii ni matokeo. Kila mmoja anapambana kwa ajili ya kupata matokeo. Kama bado matokeo timu yako ni bora, kwa maana hauchezi peke yako katika pitch.
kwa kubwa matokeo.
Ndio basi, ndio muhimu.
Hata kama mkicheza mpira mbovu.
Nasema hivi, wewe cheza mpira mbovu, hakuna aliyepata kombe kwa kucheza mpira pasi nyingi. Hakuna bora matokeo mazuri kucheza pasi nzuri. Pasi nzuri iendane na matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo Yanga Afrika tuna matokeo mazuri, tuna pointi 10, Huyo jirani yetu namba 9 ana pointi 9 anasubiri. Kwa maneno yote kwa sasa hivi tushazungumza sisi. Hatutaki kuzungumza maneno yote. Tunakwenda kuzungumza kwenye pichi, pichi ndio tutazungumza.
Wao wenyewe wanajiuliza Yanga hii inayocheza kwa sasa hivi kwa mfumo huu ndio itakuja kutusumbua kweli?
Hawa wanaojiuliza washafungwa mara 6. Kwa hiyo hata kama Yanga itakuwa kwa hali yoyote ile kukutana sisi na wao, hofu yao kukutana na Yanga.
Hofu yao.
Basi hofu wanayo, na ndio maana wasiwasi Yanga hii kweli tufunga kweli.
Sasa hivi hawana hofu.
Kwa hiyo wakawa wasubiri Yanga hii ndio itakutana na wao.
Hawana hofu kwa sababu Yanga kiwango imeshuka.
Yanga imeshuka vipi? Ndio anaongoza ligi.
Umeoni?
Ndio anaongoza ligi.
Ndio.
Na watu wakula 4-4 au waone. Yeye kafunga nani 5? Kafunga nani 4?
Timu ngumu wanakutana nayo.
Umeelewa? Timu ngumu. Kacheza nani? Kacheza na Fontaine. Kacheza JKT. Wote kwa JKT ngumu. Mara 7 anamfunga. Ina ugumu gani JKT na Simba?
Tapambana.
Eh?
Tapambana.
Hakuna cha kupambana. Bro, nakwambia Mungu. Hakuna mechi ngumu. Hakuna mechi ngumu kama ambazo Yanga kutana na timu zingine kuliko Simba. Hakuna mechi ambazo Yanga inakuwa ngumu kukutana na watu wengine zaidi ya Simba. Kwetu Simba za tuyofi mechi. Simba kwetu ni kama kawaida, mama nyumbani.
Kama kawaida.
Mai wetu tuna shida gani? Kwa hiyo akawa asubiri tu anakuwa chanjo ngapi, akifika mwezi 12 ajipange tu. Basi, sio tunaja na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana wamezoea kushangilia kwa watu wengine. Sio kushangilia kwake yeye.
Mfululizo wa Yanga hii jinsi inavyoendelea kwenda, hata ukija kwa wachambuzi pia wanakuambia kwamba huu ndio msimu wa Simba kupambania ubingwa wake. Kwa Yanga jinsi ilivyo kwa sasa hivi ni kama ipo sawa.
Hawa wachambuzi wanazungumza kwa sababu msimu ndio umeanza. Yanga alishakuwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo anawaambia Simba nao wapambane kuja kuona kutetea kama watapata kikombe hichi. Kwa hiyo hawaambii kwa maana haya Simba wako bora zaidi au Yanga wako bora zaidi. Yanga ni bingwa mtetezi, Yanga anaendeleza pale alipoachia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wachambuzi ni kama wewe Mungu, ni maono yako. Hakuna mchambuzi aliyekuikubali Yanga. Umeelewa vizuri? Kila siku Yanga ikianza, machambuzi wote wanakuwa upande wa vilabu vingine. Lakini mwisho wa matokeo Yanga anakuwa bingwa, wachambuzi hao wao wanakuja kusifia Yanga. Sawa? Yanga ndio klabu ya wachezaji bora mpaka dakika hii. Pacome mpaka sasa hivi mchezaji bora, mechi alicheza 4, kachukua mara 2. Msimu huu kachukua mara 2 Pacome. Mechi ngapi? Mechi 4. Kachukua mara za mechi mara 2 tayari. Umeelewa vizuri? Huku kwingine nani kachukua? Huku kwingine nani kachukua? Hakuna. Sasa unapolinganisha timu ya Yanga na watu wengine, unatafuta yaani mbingu na ardhi. Yaani shida yao wanakocheza mpira mbinguni.
Shida ni wachezaji.
Shida ndio wachezaji.
Wana quality ya wachezaji.
Quality ya Yanga ndio inaamua na ndio inaogopwa na watu wote. Na ndio maana sasa hivi tukiangalia kimataifa, tuone kundi bora. Sio kundi gumu. Kuna kundi gumu na kundi bora. Tupo kwenye makundi magumu, kundi bora.
Na hapo kwa kundi bora.
Umeelewa? Hawa wanawataja wote bora. Waarabu wenyewe wanahojiwa wanasema tuko na Yanga. Waarabu wenyewe wanapohojiwa wanasema kwenye kundi letu tuko na Yanga. Kwa nini wanasema na wengine hapo? Kwa hiyo wanafahamu ubora wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunachosema akili yetu, focus yetu, kwa tunatetea ubingwa wetu wa ligi nyumbani na kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Dube ana shida gani?
Dube nipate ni mchezaji, mambo ya kawaida, ni hali ya kawaida katika mchezo, nafikiri apunguze pressure tu hapo.
Ni pressure.
Apunguze pressure mchezo, awe tulivu, watu wa kumfanyia counseling, watu wa kumfanyia nini, washauri, waende kushauri vizuri, atulie uwanjani.
Kila siku ana pressure.
Ni hali ya mchezo kawaida, atakaa vizuri. Hao ndio wafunga.
Kila siku.
Ndio ni hali ya mchezaji, tuko na wachezaji kina tukuja nao wa Zambia wale. Sio kwa wachezaji wa aina hiyo, lakini ndio mchezaji wa klasiki yake, sema alikuwa ana hamu ya kufanya vingi wakati mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo Dube, mimi nachomshauri ndugu yangu, atulize akili zake, afahamu kwamba Yanga anamtegemea, akatumia nafasi. Tunapokwenda kimataifa muhimu ni kupata kutengeneza nafasi na kutumia nafasi unazopata. Kwa hiyo nafasi ambazo Dube anazipoteza, anaweza akajikuta anaitia hasara Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo Dube ni mchezaji wa kawaida, asipate pressure. Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi kama tunauona. Akatuliza mawazo yake, akatengeneze magoli katika nafasi anazopata.
Maana wanakuja kukwambia kwamba nyie hamna quality ya wachezaji wa kucheka na goli na magoli pale langoni kwa mpinzani wako, ila wao wanao wa kutosha tu.
Mpaka sasa hivi Boyeli ana goli 2.
Kweli Liandi.
Sawa? Pacome ana goli 3. Sawa? Mpaka sasa hivi. Sawa? Shabalala ana goli 1. Sawa? Jobo ana goli ngapi? 1. Sawa? Max ana goli ngapi? 1. Sawa? Unasema wachezaji hawana quality.
Timu yetu inategemea umoja wa Yanga Afrika, umoja wa klabu wote kwa ushirikiano, combination kombinega. Tunapiga mashirikiano kwa kile tunapata matokeo. Yanga haichezi Dube. Yanga anacheza kuanzia Diarra mpaka Dube mwenyewe. Kwa hiyo wote katika pitch ana uwezo wa kufunga. Ndio mfumo wetu wa Yanga. Kwa hiyo shida yetu ndio kukufunga wewe tu. Basi.
Kwa Yanga hii iliyocheza jana ndio itakayocheza na Al Hilal. Al Ahly.
Yanga ya jana ndio Yanga ya kesho kutwa, ndio Yanga iliyocheza miaka ya nyuma. Yanga ni Yanga tu. Kutana naye uone tofauti ya wewe na yeye. Ukisha kutana na Yanga ndio utajua mimi ni Yanga au mimi ni nani. Basi Yanga ndio kipimo vitu vingine. Mo Yanga ili wewe ujue uwezo wako. Kwanza cheza na Yanga ndio utapata kipimo chako, mimi nimefikia level gani. Sio naongea baba ya Yanga wewe mka golfani. Njoo uwanjani. Huyo anayekwambia maneno hayo kacheza mara ngapi na Yanga hiyo? Kachezea mara ngapi? Vitasa. Sawa? Tumewaambia tunataka kupiga mara 10, bado mara 4, wajipange. Haya maneno ya ovyo ovyo si hatuyataki.
Na hii na Yanga hii wanasema imeshuka kiwango.
Hii Yanga ni kwamba Yanga Africans ndio Yanga itakuwa iliyowafunga miaka ya nyuma, ndio Yanga inayofunga sasa hivi na ndio itakayofunga kesho.
Hii
Unacheza na Yanga ndio kikosi kilichosheheni wachezaji bora ambao nchi zao kimataifa zinawategemea. Unataka nini wewe?
matokeo.
Basi mimi Yanga matokeo anakupa, tunaongoza ligi, tuna pointi 10, tunakwenda break, tutarudi tena, tutakutana tena wakati mwingine.
Yanga hii ambayo imeshuka kiwango ndio inaenda kucheza na Al Ahly.
Ndio. Mimi nafikiri ndio tumepangwa nao. Kwa sababu hauwezi kujipa ukubwa kama hujakutana na mkubwa. Umeelewa? Hauwezi kujipa ukubwa kama hujakutana na mkubwa. Kwa hiyo mpaka tumepangwa pale, sisi thamani yetu imeonekana sisi ni nani? Sisi ni wakubwa. Na ndio tumekuangukia pale. Ndio maana Waarabu wenyewe leo wanapata pressure. Wako na Yanga. Belouizdad wanafahamu.
Walabu wanapata pressure.
Wanawapigia simu Belouizdad, nyinyi ilikuwaje? Tupeni siri. Huku mmeshinda 3, kwa mmekuja kufunga gongo 4. Kwa hiyo kimataifa tutakuwa na approach nyingine kabisa na mpango wetu kimataifa. Tunaamini kabisa tunakwenda kuonesha ubora wa Yanga Afrika. Tunakwenda kuonyesha thamani ya wachezaji wetu kimataifa. Pale utakapoona Yanga na hao Waarabu, ndio kuona mashoga wale.
Walabu watakimbia nini?
Wale Waarabu wale wakija hapo tutambo tumewaroga na ndio tumekwenda Amani. Tumekwenda Amani eneo ambako Simba wao walisema uwanja wao hawafai. Sisi tunaenda kuonesha kwamba Amani ni sehemu ya Tanzania, ni sehemu ya muungano. Kule kunachezesha, kule kuna pitch ya Amani, tunakwenda kule Amani.
Dua kundi lenu ni gumu, lina mabingwa.
Tunakwenda Amani Zanzibar.
Kundi lenu lina mabingwa wa kutosha.
Tunakwenda kuwaonyesha uwanja ni uwanja, ubora na timu yako ndio itakupa matokeo uwanja wowote. Ubora wa timu yako, uwezo wa timu yako ndio itakupa matokeo katika uwanja wowote. Hata ucheza angani leo, kama una ubora wa angani utapata matokeo ukiwa angani. Yanga Afrika tunakwenda kufanya vizuri ndani ya Amani.
Kumalizia malizia sasa, naomba tumchambue kocha Pira Ureno.
Pia leo nafikiri
Tumchambue baada ya mchezo wa jana.
ndio maana nimesema hivi.
Mbinu zake.
Tumeangalia mechi moja. Mechi yake ni moja tu. Unaona jinsi ambavyo Yanga ana perform vizuri. Accuracy pass unaziona, uchangamfu wa timu unauona, tukiingia eneo la adui unaona, umeelewa? Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kina miss wa pira miguno, au sio? Eza pira miguno kuna vitu vina miss. Leo hii kwa utakiona. Kwa hiyo tuna mechi moja, watu waendelee kuangalia utamu. Uwanja wa mazoezi ndio tupa majibu klabu yetu na kocha wetu tunaenda kiasi gani. Tunakwenda kuwa timu bora, tunakwenda kuongoza ligi, tunakwenda kutetea kombe letu kupitia mwalimu huyu Bwana Mreno.
Kupitia Mreno.
Mreno mambo kama mazuri. Watu wasio na shaka.
Naenda kutetea kombe lenu.
Ni raha tu. Ni kutetea kombe na vikombe. Sio kombe tu, vikombe.
Zimbwe Junior tayari kashamuaminisha mwalimu.
Nani?
Zimbwe Junior tayari kashamuaminisha mwalimu.
Of course Zimbwe Junior tunafahamu mchezaji mzuri.
Toka nje mdau.
Zimbwe ni mchezaji mzuri na tunamfahamu. Tunafahamu nani yake ikoje, ni mchezaji wa aina gani. Na ndio tunaona mwalimu kikosi anacho sasa hivi. Anamweza benchi sasa hivi utaona watu ambao walikuwa walipewa nafasi na Folz leo hii apewe nafasi. Lakini wanao sio kwamba wabaya. Umeelewa? Wakipewa nafasi wanakwenda kufanya kazi. Mwalimu ana kikosi kizuri cha kwenda kupambania matokeo. Tuna uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo. Kwa hiyo mwalimu tunamwamini, mwalimu ndiye ana kikosi, tuna uwezo wa kufanya vizuri. Tuko vizuri. Tuhakikisha tunafanikiwa kwa letu. Kwa hiyo Mreno anatufaa.
Salamu kwa wale wanaosema kwamba mtatafuta ubingwa kwa shida sana. Kumaliza.
Mimi nafikiri salamu tuwape wao. Salamu tuwape wao, sio tupe sisi. Sisi ndio mabingwa nchi hii. Sasa ukiambia mtu anakwambia Yanga anatabiwa kwa shida kwa tochi. Yanga ndio bingwa. Wewe unaotafuta kwa tochi. Sio umeelewa kiongozi. Wewe unaotafuta ubingwa.
Leo utatafuta kwa tochi, kwa sababu Yanga huo ubingwa anao Yanga madaka hii. Wewe unahitaji kumpora, wewe unapora vipi? Unao uwezo kikosi chako kumpora Yanga ubingwa huo? Kwa hiyo ndio ukajiuliza, ukajipange, Yanga inapata ubingwa, inapata ubingwa huo? Hapana, Yanga ndio bingwa, ndio bingwa mtetezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao wajiulize, wao wanawezaje kuipora Yanga ubingwa? Wana uwezo gani? Wana uwezo? Ndio wao wakajipange. Sio Yanga Afrika. Hii Yanga hapa ni ya moto. Hii Yanga ni maji yanopanda mlima. Kila siku nawaambia. Haya ni maji yanapanda mlima. Kuyakinga nataka hesabu sana kuyakinga kwake. Kwa hiyo watu wajiulize sana watapataje ubingwa pia Yanga Afrika. Yanga Afrika timu bora sana.
Shukrani sana.
Baada kushukuru na mimi nashukuru. Tutakutana wakati mwingine, lakini nilikuwa naombi kidogo na ndugu zangu wa mbali nje ya nchi kidogo walikuwa wanahitaji mawasiliano yangu, niweze kuwaambia. Mawasiliano yangu kutoka kwa watu ambao wako nje ya nchi, napatikana WhatsApp namba 0714 87 36 56. Kwa Kiingereza au Kikristo ni 0714 sawa bwana 87 36 56 87 36 56. Asante sana ndugu yangu, karibu sana ndugu mwingine.